Yes, mambo vipi? I hope uko poa, upo good. Yes, my name is Official Sam. Sisi wajibu wetu ni kuletea na mastori yote ambayo yanazidi kutrend na kufahamisha ili uendelee kuenjoy, uendelee kuburudika, maana katika life la binadamu yote lazima aburudike ili aweze kuishi kwa amani. Yes, katika story ambayo tunao katika siku hii ya leo, story kabisa kubwa kuliko zote ni kuhusiana na msanii maarufu kabisa kutokea huko nchini Nigeria, WIZKID bwana ameweza kufunguka live katika siku hii ya leo kwenda kutoa msaada mkubwa kabisa ambao ataenda kutoa msanii huyu bora kabisa. Star wa muziki kutokea huko nchini Nigeria WIZKID ameahidi kurejesha kwa jamii kwa kuwapa watoto naira milioni 100 sawa na shilingi milioni 311.3 kwa ajili ya sikukuu ya Christmas, na akiahidi kuanza zoezi hilo usiku wa leo eneo la Surulere. E bwana, WIZKID ameahidi mabilioni hayo kuweza kuwasaidia watoto. Vile vile Bwizi ameweka wazi hili kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akisema kuwa atakuwa akifanya hivi kwa jina la marehemu mama yake Bi Jane Dorapo Barugani, akimtaja kama kipenzi cha maisha yake ambaye alifariki Agasti 18 mwaka 2023 huko nchini London. E bwana, WIZKID bwana ndo ameweza kuguswa hivi na kuona kwamba ni bora kweli aweze kuwasaidia watoto hawa hasa kwenye kipindi hiki cha sikukuu, na wao pia wajisikie kuwa na amani, wajisikie furaha, wajisikie kuwa nao wapo katika jamii ambayo wanapendwa. So WIZKID ndo ameweza kuahidi milioni hizo kuweza kuwasaidia watoto hao, lakini pia amedai kuwa itakuwa ni mwendelezo, sio kwamba atafanya kwa sasa hivi afa ishi hapo, no. Hii itakuwa na mwendelezo kwa sababu anapenda kutoa na anaamini kuwa kwamba ukitoa ipo siku na utakuja kupata zaidi, kwa sababu katika maisha siri ya mafanikio ni lazima usaidie watu ambao wanahitaji msaada zaidi, na wewe unabarikiwa vile vile kuwasaidia watu wahitaji pia, na Mungu pia anakubariki. So WIZKID ndo amefunguka live kuwasaidia watoto hao. Bwana, nikukumbushe tu kama huja subscribe, uendelee tu kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote anyway uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na maburudani yetu ki rahisi kabisa pasipo tabu yote. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.